Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Mushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, pia waandishi wa habari, tumekuiteni hapa ili tuweze kukupeni taarifa, na taarifa hii moja kwa moja inatoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, na inatoka kwa shekhe mwenyewe, shekhe wa mkoa Sheikh Hassan bin Anzuruni wa Kabeke, na tunaomba taarifa hii muifikishe katika umma. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ofisi ya shekhe wa mkoa wa Mwanza inapenda kuwataarifu waandishi wa habari na umma kwa ujumla ya kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Shekhe Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri, Baraza Kuu mkoa wa Mwanza limeanza kuyafanyia kazi. Viongozi wa dini ya Kiislamu mkoani hapa tumekusudia kuanza siku 4 za funga na dua maalum kuiombea nchi yetu ya Tanzania amani, mshikamano na uchaguzi uweze kupita kwa salama, pamoja na kuwaombea viongozi wetu wakuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuwaombea afya njema, uongozi wa hekima na mafanikio katika majukumu yao. Sasa na hapa tutatoa utaratibu wa funga yenyewe na dua yenyewe. Funga na dua zitaanza siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni tarehe 22 Septemba. Tutakwenda hadi siku ya Alhamisi tarehe 25 Septemba mwaka huu wa 2025. Siku ya Alhamisi dua ya pamoja ya funga itaanza saa 9 la asiri hadi saa 1 magharibi. Naftari itapatikana hapo hapo kwenye tukio. Tunawaomba watu wote kuhudhuria katika dua hiyo, lakini pia watakapohudhuria wahudhuria hali ya kuwa wamevaa mavazi meupe, na hii ni kwa wanawake pamoja na wanamume, ishara ya unyenyekevu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mshikamano wa kiroho. Uzinduzi wa dua utafanyika Mbugani, Masjidi Mufti Sheikh Abubakar, na kwa muda wa siku 3. Dua itazinduliwa siku ya Jumatatu, ambapo kwa sasa tunakusudia siku ya kesho baada ya salati al-asri itazinduliwa hapo Masjidi Abubakar bin Zubair, na kilele cha dua itakuwa ni Alhamis, Masjidi Allah Karimu iliyoko Pasiansi. Tunatoa maelekezo, na maelekezo yanapotoka ni moja kwa moja yanatoka kwa Sheikh wa mkoa, na Sheikh wa mkoa anaposema ndio amri. Kwa hiyo maelekezo kwa siku 3, kwa siku zote 4, tabani, kwa siku zote 4 tunawasihi waumini wote wasome dua ifuatayo mara 11 kila baada ya swala 5. Yaani waumini wote katika misikiti yao kila wanapomaliza kuswali lazima wayakariri maneno haya mara 11, laisa laha min dunillahi kashifa, ikiwa na maana hakuna mwenye kuondosha mabalaa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya yanapatikana ndani ya Qur'ani, Surati An-Najm aya ya 58. Lakini pia wasiache kutamka maneno haya hasbunallah wa ni'mal wakil, wayatamke mara 11, na baada ya hapo wamswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 3. Hakuna asiyefahamu umuhimu wa funga na dua. Funga na dua ni silaha kubwa kwa mu'min. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-du'a silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min. Na katika maelezo mengine Mtume anasema ad-du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil, dua ina uwezo mkubwa wa kumnufaisha mwanadamu kwa kumwondoshea balaa ambalo tayari limemshukia, lakini pia dua ina uwezo mkubwa wa kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisipate kushuka. Lakini pia funga ina umuhimu mkubwa sana wa kuondosha mabalaa, na dua ya mfungaji huwa hairejeshwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi inayotokana na Abi Huraira anasema, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu wa aina tatu dua zao hazirejeshwi. Mtume akamtaja mtu wa kwanza al-imamu al-adil, ni imamu mwadilifu, na mtu wa pili akasema as-saimu hatta yuftira, mwenye kufunga dua yake hairejeshwi mpaka pale anapofutari. Na watatu da'watul madhlum, dua ya mwenye kudhulumiwa. Kwa hiyo sote tunafahamu umuhimu wa funga na umuhimu wa kuomba dua, na hasa tukiwa katika kipindi hiki kigumu ambacho tunaelekea katika uchaguzi. Katika hali ya uchaguzi na mabadiliko ya kitaifa, ni wajibu kwa Waislamu kuwa mbele kuiombea nchi yao, kuonyesha utii kwa viongozi na kuimarisha umoja wa kitaifa. Pia zoezi hili litaambatana na maulidi ya mkoa wa Mwanza. Aidha, tunachukua fursa hii kutangaza kuwa siku ya Jumamosi tarehe 27 Septemba mwaka 2025 kutafanyika maulidi ya mkoa wa Mwanza hapo hapo katika eneo la dua katika Masjidi Allah Karimu iliyoko Pasiansi. Maulidi hayo ni kwa ajili ya kumwenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kueneza mapenzi juu yake na kufundisha maadili yaliyokuwa mema katika jamii. Hakuna asiyefahamu umuhimu wa maulidi. Maulidi ni fursa ya kujifunza maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuiga tabia zake na kujenga umma uliojaa huruma, upendo na heshima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukutuma ewe Muhammad isipokuwa tumekutuma uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Na linapotamkwa neno alam lilalamin, wanaingia Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo mtume ni rehma kwa walimwengu wote. Kwa hiyo tunawaalika waumini wote kushiriki kwa wingi, kwa nidhamu, heshima na maadili ya Kiislamu. Tunaomba vyombo vya habari mtoe taarifa hii kwa upana ili umma wa Kiislamu wa mkoa wa Mwanza na maeneo ya jirani uweze kushiriki kikamilifu katika maulidi haya. Wasalamu alaikum. Maelekezo haya yanatoka katika ofisi ya Shekhe wa mkoa wa Mwanza na yanatolewa na shekhe mwenyewe. Mimi hapa ni kama vile msemaji wake tu. Leo ni tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2025, na kauli mbiu yetu ya dua na maulidi, kwa dua na maulidi tuijenge Tanzania ya amani, umoja, mshikamano, maadili mema, maendeleo na uchumi imara. Uchaguzi ni haki ya kila Mtanzania. Jitokeze kupiga kura, usijidhulumu. Wako Shekhe wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke, na mimi hapa ninasoma kama msemaji wake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.